Wanasayansi wanasema idadi ya wanyamapori duniani imepungua kwa karibu asilimia 70 katika muda wa chini ya miaka 50. Idadi kubwa ya wanyama wanaokufa imewafanya wengine kuamini kuwa tunaingia hatua ya sita ya kuangamia haraka. Kutoweka kwa wanyama wengi kunatokea wakati sayari inapoteza kwa kasi robo tatu au zaidi ya wanyama wake. Inaweza kusababishwa na mabadiliko makubwa ya hali joto, kupanda au kushuka kwa kina cha bahari na maafa makubwa, matukio ya mara moja kama vile volkano kubwa iliyolipuka. Tukio maarufu zaidi la hivi karibuni ni wakati dinosaur walipotoweka kwa gimba dogo la angani au asteroid, ni miaka milioni 66 iliyopita. Sasa wanasayansi wanasema maisha duniani yanaweza kuwa hatarini tena. Sayari inakabiliwa na mabadiliko makubwa. Hali mbaya ya hewa kama vile mafuriko, ukame na moto wa nyika umefanya kuwa vigumu kwa viumbe kuzoea mazingira ya kuishi. Utafiti unaonyesha kuwa shughuli za watu zimechangia mabadiliko haya. Hivi majuzi, mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya kwamba kuendelea kutumia nishati ya kisukuku kunamaanisha mamilioni ya viumbe wako kwenye hatari ya kuangamia. Kwa hiyo tunaweza kufanya nini? Wataalamu wanasema tunaweza kuzuia wanyama wasiangamie ikiwa tutapunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5. Viongozi wa dunia pia wamehimizwa kujitolea kulinda asilimia 30 ya ardhi na bahari ifikapo mwaka 2030. Wanamazingira wanasema hii ni nafasi ya mwisho kuokoa mazingira asilia.